Kura, baba taifa anang'atuka, sio yeye, muda ulishafika, wakana wa'da mafula. Sasa Nyerere toka, anakuja Ali. Nyinyi mnanielewa? Kwa hiyo mtu asije akakaa katika lolote akadhania anakaa milele, akadhani anajiendesha mwenyewe. Mwendesha wa yote ni nani?
Allah subhanahu
Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma radadna lakumul karrata, kisha mkishapigika tutawarejesheeni nguvu zenu. El karra wa ubira bil madhi litahaquqi al-wuqu. Mungu akusema thumma sanarudu ilaikumul karra, katumia pasti madhi kana kwamba ishatokea. Thumma radadna, kisha kwa hakika tutakurejesheni nyinyi el karrata, pawa yenu, nguvu zenu, alaihim, dhidi ya hao maadui. Ina maana itafika wakati na nyinyi mtawapiga, alaihim, dhidi yao. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin, na tutawazidishia, mtakuwa mnamiliki mali nyingi na watoto wengi. Unaona Mungu alifanya alibidua Leo katika masala ya jawasis, ufukunyuku, uchawa, ndio mnaita nini, upelelezi, Mayahudi ndio wanaongoza dunia nzima.
Mossad.
Sasa Mungu kashasema thumma radatna lakumul karra, kisha nguvu nitakurejesheni, alaihim, dhidi ya hao, nyi mtakaa juu. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin, na tutawaongezea mali na vizazi. Mayahudi wanazaana kama kunguni, mkiua hao wanakuja wengine. Bi amwalin wa banin, nayo ni majazi mursal, alaka yake min dhikri al-ba'd wa iradati al-kull. Wametajwa watoto banini wanamume, lakini na wanawake pia. Hakutaka kusema waamdadnakum bi amwalin wa banina wa banati, tosheka hiyo hiyo majazi mursal min dhikri al-ba'd wa iradati al-kull. Waja'alnakum akthara nafira, na tutakufanyeni ninyi kuwa ni wengi zaidi kwa kundi lenu, yani mtakuwa na kundi kubwa kuliko wao. Waja'alnakum akthara le nafira tamyiz, tutakufanyeni ninyi ni wenye kuzidia sana kwa kundi lenu. Mungu akawaambia kama ambavyo na mimi nawaambieni Waislamu wenzangu, in ahsantum ahsantum li anfusikum, mkiamua kufanya mazuri jueni mwajifanyia wenyewe. Mkiamua kutenda mema tambueni mwatenda kwa ajili yenu wenyewe. Wa in asatum falaha ay fa alaiha, na mkiamua kujichafua kuishi vibaya basi mwajikandamiza wenyewe. Fa idha jaa wa'dul akhirah, maana yake wanaambiwa sasa Mayahudi, baada ya kuchapwa, mkiamua kujirekebisha mkaishi vizuri ni kwa ajili yenu, mtatoboa. Lakini mkiona mmepata mkarudia tena ubaya, hamtakiona cha moto. Ndio maana yake fa idha jaa wa'dul akhirah, utakapofika muda wa sasa wa lile baya la pili, lile lilikuwa moja tu. Tulisema Mungu amesema wao watafanya ufisadi mara ngapi? Mara mbili. Ile ya kwanza, fa idha jaa wa'dul akhirah, itapofika muda wa lile baya la mwisho ambalo ndio la pili, liyasuu wujuhakum, ili wapate kuja kuwakera viongozi wenu na nyinyi wenyewe, kwa maana nyuso zenu. Waliyadkhulu lmasjida, na ili wapate kuvamia msikiti wa Sham kwa mara nyingine. Waliyadkhulu lmasjida, wale kina Bikhtanasar, na ili wapate kuvamia tena Baitul Maqdis Palestina, kama dakhaluhu awwala marra, kama walivyovamia hapo kwa mara ya kwanza. Waliyutabiru ma alau tatbira, na ili wafanye uharibifu ma alau, na ili wafanye uharibifu kwa vile walivyojifanya kuwa wao ndio babu kubwa, tatbiran, kwa uharibifu mkubwa. Muda wetu mwisho saa ngapi?
Bado.
Na nusu.
Asa rabbukum an yarhamakum, mkiacha ubaya huenda Mola wenu atawahurumieni. Wa in udtum udna, na mkirudia tena ufedhuli nasi tunarudia. Wanachuoni wanasema wa in udtum udna, Mtume alipohamia Madina Mayahudi walirudia tena, wakakong'otwa tena kipindi cha Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Makoo matatu makubwa, makabila matatu makubwa ya Kiyahudi yalichapika: Banu Kainuka, Banu Mustalaq na wale nani, Banu Nadhir, ambao habari zake zimekuja kule, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'ima, wale ni Mayahudi. In udtum udna, na mkirejea tena ufedhuli, Allah anawaambia tunarudisha tena mkongoto. Waja'alna jahannama lilkafirina hasira, na tumefanya moto wa Jahannam ndiyo gereza kwa ajili ya makafiri. Gereza la makafiri ni nini? Jahannam. Ay waja'alna jahannama hasiran lilkafirina, waja'alna jahannama lilkafirina hasira, tukaifanya Jahannam kwa ajili ya makafiri ndiyo gereza yao. Tunalazimisha kidogo tufikie kwenye aya 11. Inna hadha alquran, hakika hii Qur'ani, yahdi lillati, inawaelekeza watu na kuwaongoza kwenye mambo ambayo hiya aqwam, hayo ni muhimu sana. Hakuna, ndio maana huwa tunawaambia ndani mwa Qur'ani hakuna kilichotajwa ndani ya Qur'ani isipokuwa ni kitukufu moja. Chochote kilichotajwa ndani ya Qur'ani ni kitukufu au ni ishara ya utukufu au kilipinga utukufu. Moja ya matatu. Kila unachokiona ndani ya Qur'ani ni kitukufu, na kama sio kitukufu ishara ya utukufu, na kama sio hivyo kilipinga utukufu. Leo ndani ya Qur'ani katajwa mpaka nyuki, ishara ya utukufu. Katajwa mbu, ishara ya utukufu. Katajwa tembo, ishara ya utukufu. Ametajwa buibui, ankabut, sio? Yani usipuuzie kilichotajwa ndani ya Qur'ani. Ukisema Mungu sasa inakuwaje hakuona vya kuvitaja ndani ya Qur'ani aje amtaje Mungu? Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udata fama fawqaha. Inakuwaje dunia kuna watu wanatajirika kwa sababu ya mbu, kuna watu wanakufa kwa sababu ya mbu. Kwa hiyo usione bure bure tu katajwa mbu ndani ya Qur'ani, katajwa sisimizi, mnamwita nyenyere Kizaramo hicho, sisimizi katajwa ndani ya Qur'ani. Mende na ukubwa wake kutajwa. Inna hadha alquran, hakika hii Qur'an, yahdi lillati, inawaelekeza watu, inawaongoza watu kwenye mambo ambayo hiya aqwam, mambo hayo ni muhimu kweli kweli. Kila unachoelekezwa kwenye Qur'ani kishike, wa ila utaharibikiwa. Kila unachokatazwa kwacho ndani ya Qur'ani achana nacho, wa ila utaharibikiwa. Yahdi lillati hiya aqwam. Lakini na kazi nyingine Qur'ani imekuja kufanya, wayubashiru almu'minin. Qur'ani huwa inawapa taarifa njema waumini. Qur'ani huwa inawapa taarifa njema waumini, alladhina ya'maluna salihati, wale ambao wanadumu kufanya mazuri. Mabwana hapa salihati sio kuswali na kufunga tu, mpaka kuishi vizuri na watu wenzio, mpaka kufanya kazi na kulima ni katika salihati. Usije ukadhani mazuri ni kuswali tu peke yake, alafu unadhulumu vya watu. Hii as-salihati ni am aljamu walfardu almuarrafani billami kalkafiri walinsani, katika mlango wa amu kwenye usuli fiqh. As-salihati, yani kila lililozuri wanafanya, wanapewa bishara na Qur'ani. Ishara yenyewe inasema anna lahum ajran kabira, Ya wao anna lahum, lam istihqaqia, anna la inaitwa lam istihqaqia, hakika haki ya hao waumini ajran kabira, watapata malipo babu kubwa. Mtume Muhammad alipokuwa anawasimulia masahaba pepo aliwaambiaje? Fiha ma la ainun ra'at, ndani ya pepo kuna vitu ambavyo hakuna jicho lilipata kuona vitu kama hivyo, wala udhunun sami'at, na wala hakuna sikio lilipata kusikia vitu kama hivyo, wala khatara ala qalbi bashar, wala hakuna mwanadamu aliyepata kuhisi kutakuwa na vitu. Yani kila ukifika unachanganyikiwa, unataka ukakae kwenye kochi, ukae kwenye stuli, ukae kwenye kitanda, urukie bembea, zote zangu ndio. Alafu sikwambia au mademu tena we ndio sasa unakasirika nini? Mademu ndani. Wakawaiba atraba. Tena Mungu anasema vichanchede wabichi peponi. Na hawa wake zetu, mama zetu, bibi zetu, Mungu kawapa ofa, atawabadilisha. Si vizee, sababu peponi hatakiwi mzee. Mungu katangaza ofa, atawatunukia. Inna ansha'nahunna insha'a waja'alnahunna abkaran urban atraba. Mungu atawamodify hawa wazee akina mzee Nyamatimbwa, Mungu atawabadilisha, watatoka vyuma kama sio kile kibibi, lakini kwa ufundi wa Mwenyezi Mungu sura haitakupotea. Unamuona yule bibi peponi karejeshwa katika ghaya tashabab, ndio wakawaiba atraba, na visichana vibichi. Kakaangu Bilali Shaweji anasema ukitupia koti linakaa kwenye chupa ipoze. Wakawaiba atraba. Wallahi haya yote Mwenyezi Mungu anayaweka peponi. Kuna kila aina ya kinywaji. Na waambia watu wao hujawahi kunywa juisi ya pilipili, peponi ipo. Juisi ya maboga peponi. Kila kitu Mungu alichosema ni ma walakum fiha ma, hiyo ma ndio kila kitu tena. Na mutapata ndani ya pepo hiyo kila kile ambacho nafsi zenu kinatamani, kila ambacho nafsi inatamani unapata. Na gongo la huko sio gongo la huko, unywa unazibakua linanuka, linaumiza koni, unakunywa taratibu laini. Tena ndio kwanza kumbukumbu zinarudi, mnara unarudisha network. Sio ili linalokunywa hapo unatema kulia, ukishakunywa muda huo ushasahau, unafukia kushoto, ukumbuki ulitema wapi. Maana mlevi anatema kulia, anafukia kushoto, akishatema kashasahau katema upande gani. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe katika waja wa peponi. Anna lahum ajran kabira. Wala usihisi adhabu funga yako ndugu yangu katika imani, ifurahie funga yako, bali sikitika Ramadhani inakwisha. Furahi, kuna malipo makubwa sana. Anna lahum ajran kabira. Unanung'unika nini bwana? Ajabu ndugu yangu katika imani, Ramadhani inakwisha, hujaamka usiku kuiombea familia yako, kujiombea we mwenyewe, kuwaombea wazazi wako, kuiombea kazi yako, biashara yako, shamba lako. We unalalalala. Amkeni ndugu Waislamu, jiombeeni. Hii ni ofa, Allah katupenda. Nyie wenyewe mnajua msikiti mlikuwa na watu wangapi mwaka wa mnao tena. Hatujui kama mwakani tutafika tena. Ukipata ofa hapo hapo itumie. Watu wa adabu wanasema idha habbat rihuka faghtanimha fa inna likulli khafiqatin sukuna. Upepo wako mzuri ukivuma baba utumie hapo hapo. Kila unachokiona cha pepea ufika wakati kikafanyaje? Kikatulia. Umepata kazi, wapata mapesa huko TRA, bandari, wapi? Tafuta kibanda upate kwako. Ukifukuzwa kazi utaenda kukaa kwa shemeji yako ukumbini. Wakikwambia amka mapema, unasema wanajidai na nyumba zao. Wewe ulipata pesa, uliweka kwenye mfuko wa shati, shati jeupe mbele, mademu waone. Ukutumia fursa maskini. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na vizazi vyetu. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, na hakika wale wote ambao hawana imani kwamba kutakuwa na akhera, a'tadna lahum adhaban alima. Watu wa balagha wanaita muqabala. Kataja watu wa peponi, sasa anataja watu wa ovyo.
Wale wote ambao hawaamini kwamba kuna akhera wakaishi maisha wayatakayo. Shekhe, tunaswali muda mwingine unatutokea mtihani 2000 inachungulia katika suruali, kuna mtu anajifanya kama anajikuna. Allahu akbar! Imani imemtoka kwa 2000 inayochungulia katika mfuko wa mwenziwe. Asubiri swala ikaisha, akamwambia ndugu yangu, weka vizuri pesa. Wapo watu wanaiba msikitini. Mungu katangaza, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, wale ambao kila kukicha wanawaudhi Waislamu. Tunanunua balbu, wewe unakuja unaiba. Tunanunua ndara chooni, unakuja unaiba. Kwa lugha ya kawaida, hao wamelikoroga. Mungu anasema wamelikoroga na wasubiri tena, wana rundo lisilo na hesabu la dhambi. Wewe umeona hakuna pa kuiba ila msikitini. Subhanallah, msikitini anatokea hayatokei? Hivi kweli tungekuwa tuna imani madhubuti twamuogopa Allah, tungeswali na mifuko ya ndara humu? Kila mtu kakumbatia sendozi yake, anakwambia habari ya mjini kama maneno ya mzee Jongo marehemu, mchezo wa redio wa zamani eh? Mzee Jongo alikuwa na kirangu chake, sio aya eh? Anasema manzaraba nafusi la yabuki, yani ndio mandharaba nafsahu la yabki. Mzee Jongo yule wa maigizo alikuwa anasema manzaraba nafusi la yabuki, mwenye kujipiga mwenyewe ali. Wewe kuacha sandozi ukirudi hakuna, anasema namwachia Mungu. Watu wanakwenda wanachukua. Watu wenye imani ndogo, la yu'minuna bil akhirah, hawana imani ya siku ya malipo. Allah anasema a'tadna lahum adhaban alima, watu kama hao tumewaandalia adhabu inayoumiza kupita maelezo. Tunafunga darsa wa anna asma wa yad'u al-insanu bisharri, mwanadamu hufika wakati akajiombea mabaya. Mwanadamu hufika wakati hujiombea mabaya, anadaiwa pride finka kwa Mchaga na Mpemba, anatamani kufa, anakwambia bora nikapumzike. Unaenda kupumzika aliyekuwa pia huko watu wanapumzika tu hivi kizembezembe, nani bora nikapumzike. Tunaongopeana ukapumzike kwa amani. We kuna kupumzika kwa amani huko? Kuna vifuti, makonzi, ngumi, yani kuna kila aina ya bara munkari wanakili wapo jamaa huko. Wewe utakaa ukifika unaulizwa marhabuka, unaangalia Mayele. Unaulizwa Mungu wako nani? Mayele. Inna lillahi. Tuseme ukweli tu jamani, kwa kumuogopa Allah. Si jana tu kuna watu hawakuswali tarawih kabisa, wameacha tarawih kwa sababu ya huyo jamaa. Geuza na juzi hivyo hivyo, kuna watu hawakuswali tarawih. Nani? Baleke yule jamaa. Mpaka kuna mtu mmoja alisemaje? Yaani huyu jamaa huyu fulani fulani alimtaja eh? Sisi watu wa timu hii tutagawana dhambi zote za kwake, afu aende peponi. Tunagawana dhambi zake. Msiba sio msiba. Yaani dunia mtu inamuingia mpaka kwenye damu, analala kwa viatu kwa sababu timu yake imefungwa. Hakuna mtu kaweka bondi mkewe kwamba mkitufunga mi mke wangu nakupa. Hey! Kule kwetu Mtoni Kichangani kuna mtu alijiweka mwenyewe, mkitufunga mimi nakupa. Unataka kutoa nini? Wallahi wa billahi, Kichangani kule imetokea, billahi alaikum. Yaani ni ushetani wa kupitiliza. Kuna watu tupo hapa tumefungwa, wake zetu siku wakae mbali na sisi, watoto zetu siku watakula makofi hawajawahi tibiwa, bora kama kuna treni nini. Tumefungwa jamani, tumuombe Mwenyezi Mungu. Unajiombea mabaya, utakuja kufa unashangilia kichuya gola wego tanu. Wayad'u al-insanu bisharri, mwanadamu hufika akajiombea mabaya, duaahu bilkhair, kama anavyojiombea mazuri basi ndivyo hivyo hivyo. Nyie hamuoni huko, nyie mashehe, inawezekana hapa msijibu, mashehe mko wengi nakuoneni na sheraha hivi. Hawaji wanawake, shehe, nataka dua, mimi sitongozwi.
Na shehe kweli anafanya dua ili apate kutongozwa. Akishatongozwa kinatokea nini? Hamfanyi? Yaani kahaba unamuombea dua ili apate kutongozwa sana, auze sana. Unajiombea laana. Na vijana wanatafuta kizizi cha bahati. Sema kweli mimi ndio kwanza mwanamke wa 75 tu. Sijafaidi sana. Wangapi? Wa 75 hajafaidi.
75.
Kuna mtu anabuku jelo mpaka sasa hivi. Wanawake aliotembea nao.
Eh bwana.
Nilisema mara moja, wallahi zingekuwa zinalika kama sabuni, sasa hivi kuna watu wana vipele, tushaishiwa. Namna wanavyofanya matumizi mabovu. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu, mwanadamu hufika akajiombea mabaya kama anavyojiombea mazuri. Sababu yake ni wakana al-insanu ajula, ndio hivi eh? Siku zote mwanadamu amekuwa ni mwenye pupa. Kuna matendo tunayafanya, tafsiri ya matendo hayo tunajiombea mabaya, sio? Kesho kutwa Idi, ama sio? Wewe unamfunga rasta mwanao, unajiombea mabaya, unajiombea laana, kwa sababu aliyefungwa rasta, mfungaji, wote wanalana, na mabinti zetu ndio wataongoza kwa hizo rasta. Tunafanya tufanye, msitoe macho tu. Tunaanza sisi wenyewe kuiomba laana ndani ya nyumba, alafu unamwambia shehe, njoo uje kusoma, uje kuniombea dua, mambo hayaendi. Mimi nakuja na unipe hela. Unalikoroga mwenyewe hivyo, nategemea shehe yupo. Kuweni na tahadhari, kuna matendo yanakuharibia nuru yako ya mwili, yanakuharibia baraka ulionayo, milango yako ya heri inakuwa na kiza. Kuna matendo mkiyatenda yakimbieni, mnajiombea mabaya. Katika hao Mtume kawataja, kuna watu nitaje hapa, katika hao niwataje pia askari. Kuna askari hatuna wasiwasi, wanalana na wanaenda motoni. Aliwataja pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, sinfani min ahli nar, katika hadithi ya Bukhari na Muslim, qaumun ma'hum siyatun ka'adhnabil baqara yadribuna biha an-nas. Kuna watu kinaya yake haraka haraka watakuwa na madaraka madhubuti ambayo watanyanyasa watu kwa madaraka walionayo. Hakimu anamfunga mtu anajua kabisa huyu namdhulumu, na woga anayakini namuonea kesi hii, si yeye sio mkosa, kashakula mpunga mahala. Trafiki anakuja anakukamata, anakuuliza, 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 kufika wakati anakuuliza, mbona uko peke yako, gari na viti sita? Ili mradi tu ale pesa. Maki mimi mara moja niliulizwa, niko airport pale, kachukua pasipoti yangu askari, unatoka wapi? Nikamwambia ndio maana nimekupa pasipoti, utaona humo. Si nisharudi atanifanyaje? Si nishafika kwetu? Anaweza kuniambia panda tena ndege urudi ulikotoka. Mimi ndo narudi hiyo. Nikamwambia ndio maana nimekupa pasipoti, angalia humo. Ananiambia unatoka South Africa? Nikamwambia eh. Kufanya nini? Kutembea. Ala, sasa kutembea ndio South Africa. Nikamuuliza wanakataza? Yaani ni mradi tu aninyuke nyuke anitese. Begi langu kashakagua, hamna tatizo lolote. Mie kashanikagua, hamna tatizo lolote. Ananiuliza kwa nini unaenda kutembea South Africa? Wanakataza? Labda nchi imepiga marufuku. Almuhimu, kuna watu vyeo vyao wanavitumia vibaya. Mnajiombea matatizo kwa Allah. Wabillahi tawfiq.
Haya, inshallah utaratibu wetu ni maswali matatu, upande wa kulia moja, katikati na kushoto kama yapo. Kama hakuna, shekhe atufanye dua tupate kuondoka inshallah. Maswali matatu ya ndani ya mada, aya ya kwanza mpaka 11. Kama hakuna, tumpe shekhe atufanye dua tuweze kwenda kwenye mizunguko mingine. Upande wa kulia kuna swali? Katikati kuna swali kwa shekhe?
Wameelewa sana.
Upande wa kushoto? Nimekumbuka swali darasani, mwalimu alisema kama mmesomeshwa fungulizi basi hamjaelewa. Karibu.
Shika hii. Hiyo pia shika karibu.
Mimi nina swali
Lakini sio katika aya tulizosoma. Naomba sahani.
Kama nje ya mada, subiri tufunge darasa, utaniuliza nje. Ndani ya mada.
Likiwa liko nje ya mada, utamuuliza shekhe baada ya kupata darasa. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi. Shehe, naomba kuuliza, kuna katika aya zile za kwanza za safari ya Isra, tunamuona yule Buraku anamuelezea kwenye safari lake. Tumekuwa tukiona picha nyingi sana katika majumba yetu. Zile picha zina mahusiano na yule Buraku ama?
Shekhe anamuelezea sifa ya Buraku namna alivyo. Anasema muulizaji kwamba naona kwenye majumba picha za Buraku aliochorwa. Je, yule ndiye huyo ambaye shekhe aliyomzungumzia alipanda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mimi binafsi mwenyewe sijui. Nasema kweli. Yaani buraku mnyama, lakini hawa tunawaona majumbani ana sura ya mtu. Sasa mnyama huyu mbona ana sura ya mtu? Mbaya zaidi sio mtu tu, mtu mwenyewe mwanamke. Kwa hiyo buraku alikuwa demu kumbe. Mimi sikatai, ila nachelewa kuamini kwamba huyu buraku alikuwa vile. Narudia tena, sikatai, lakini nachelewa kukubali kwamba buraku ndo alikuwa vile sura yake. Allahu a'lam. Lakini naona kama vile usanii. Yaani buraku ni mnyama, alafu alikuwa na sura ya mtu, na mtu mwenyewe mwanamke, kiasi akija Tanzania kugombania umisi anashinda yeye. Bwana, watu wa kuchora chora bwana wabunifu sana. Sikwambii uongo, lakini fuatilia sana. Mimi mwenyewe na wasiwasi. Kaa tunapigwa changa ile. Hakuna aya wala hadithi wala athari kutoka kwa masahaba kwamba walimchora alikuwa vile. Huyo aliyemuona akaelekeza yuko hivi mpaka akamchora nani? Kwa nini? Ina maana siku moja alikuja kumtembelea Mtume, Mtume akawaonesha maswahaba, masahaba wakamchora, wakawakabidhi matabi, imekwenda mpaka ikafika kwetu. Wa ila aliyemuona buraku vile nani kwanza atusaidie? Haya ni mabango, hizi posters za watu kutengeneza hela. Unajua hata Madina ukitoka kipindi kile cha vurugu kile, ukitoka nje kidogo kuna Wahindi wanauza mchanga. Na wewe ukiwa mshamba mshamba unapigwa, umechanganywa na miski, unasikia wanaita turabu nabii, turabu, yani mchanga kutoka katika kaburi la Mtume. Kumbe wameuchukua tu mchanga majangwani wakachanganya na perfume, unauziwa wewe kwenye kichupa, turabu nabii, turabu nabii, unapigwa. Lakini mimi nina wasiwasi buraku vile.
Inshallah. Naam. Karibu.
Shehe, mimi naomba kuuliza aya ya kwanza. Aya ya kwanza tumeona lengo ni kuonyeshwa mtume dalili au ndio hizo dalili min ayatina. Swali langu liko hapa, ni dalili gani ambazo mtume alionyeshwa katika safari hii? Lakini pia swali langu jingine kwenye hizi hizi dalili, huyu mtume alikuwa kama vile haamini kwamba Mungu ana mambo fulani mpaka Mungu akamchukua huko ili akamuonesha. Sasa
Swali lake naona limeeleweka, linuriyahu min ayatina.
Nadhani la kwanza, la pili tutajibu vizuri, lakini la kwanza itakuwa umesahau. Tumefasiri aya tina dalili kwa maana miujiza. Tukasema kwamba na Mtume kweli aliona miujiza mingi, na muujiza wa kwanza usafiri alioutumia peke yake ilikuwa ni miujiza, kisha yale yaliyojiri mbele. Hii ni miujiza alionyeshwa bado, na haina maana kwamba Mtume alikuwa amini. Hata kule Nabii Ibrahimu ile anasemaje? Qala walam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Lakini darasa hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo kubwa si Mtume, lengo ni sisi wafuasi wake. Alichukuliwa Mtume akaoneshwa yote na kupewa yote, nia sisi tupate kuamini tuliye naye ni mtume kweli na daraja yake si ya kawaida. Khalas, yani labda kupitia tukio lile litatufanya sisi tufanyeje? Tuamini kisawasawa. Ndio ilikuwa lengo. Lengo Ilikuwa Mtume. Kama unavyoona swala za Mtume, nishasema mara nyingi, swala ya Mtume si faida kwa Mtume, faida ni kwetu, kwa sababu wewe ukimswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu anakumiminia wewe 10, kapata nyingi nani? Yaani wewe unamswalia mara moja Mtume, alafu wewe unapata 10, mara inakuja kwako mara 10. Faida ni kwako, kama vile mchezo wa kera kwenye riboni pale. Kwa hiyo faida kubwa na lengo kuu ni sisi kutengeneza imani zetu.
Inshallah, Shekhe Mkalami, kwa niaba ya msikiti, viongozi na waumini, na pia kwa niaba yetu ulama, tunatoa shukrani sana kwa kuweza kutoa muda wako huu kwa ajili ya jambo hili. Tunasema hatuwezi kulipa, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakaye kulipa, ila tuomba tupate dua kwako. Inshallah kesho darasa itaendelea. Shekhe Mtindula tutakuwa naye kuanzia aya ya 12 mpaka ya 20 inshallah. Shekhe, tuomba dua, baada hapo tutakuwa tumeruhusiwa inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana iftah lana futuhal arifin, futuhal anbiya'i wash-shuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana 'allimna ma la na'lamu wa bayyina ma la nafham innaka antal azizul akram. Allahumma rabbana barik lana fi arzaqina. Allahumma rabbana barik lana fi arzaqina. Allahumma rabbana barik lana fi arzaqina wa nawwir ajsamana bimannika wa karamika wa judika ya dhal jalali wal ikram. Wa amitna ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa sallallahu